Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2024. Liverpool jana ilipata pigo katika azimio la kuwania taji la EPL msimu huu baada ya kupokea kipigo cha mbili kavu ugenini dhidi ya Everton kwenye debi ya Merseyside iliyochezwa katika uwanja wa Goodison. Mabao ya Toffees yalitiwa kimiani na mlinzi wa Uingereza Jarrad Branthwaite pamoja na mshambuliaji Dominic Calvert-Lewin. Ni mara ya kwanza ndani ya zaidi ya miaka 13 Everton inapata ushindi nyumbani dhidi ya Liverpool kwenye debi hii ambayo ni miongoni mwa debi kubwa katika soka nchini England. Mara ya mwisho ilikuwa mnamo mwezi Oktoba mwaka 2010 ambapo kocha wa sasa wa klabu ya Arsenal pamoja na mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa Australia Tim Cahill waliifungia Everton kuipatia ushindi dhidi ya Liverpool. Matokeo hayo yanamaanisha kwamba Arsenal iko kidedea, imeweka pengo la alama 3 kati yao na The Reds, huku Man City ikiwa kwenye nafasi ya tatu, alama 4 kati yao na Arsenal. Lakini kumbuka Citizen wana mechi leo usiku ugenini dhidi ya Brighton, ambapo endapo watashinda watapunguza pengo hadi alama 1 na watakuwa na mechi moja kibindoni ambao hawajacheza ugenini dhidi ya Spurs. Lakini Citizens watalazimika kucheza mechi hiyo bila mshambuliaji wao bora Erling Braut Haaland ambaye bado anauguza jeraha. Katika mechi zingine ambazo zilichezwa jana usiku, Manchester United walilazimika kutoka nyuma mara mbili kuitandika Sheffield United 4-2 katika uwanja wa Old Trafford, Bruno Fernandes akicheka na wavu mara mbili kwa mpigo. Naye mshambuliaji wa Ufaransa Jean Philippe Mateta akiendeleza rekodi yake nzuri kwa kuisaidia Crystal Palace kuiduaza Newcastle 2-0, huku Bournemouth nayo ikipata ushindi bao 1 komboa ufe ugenini dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Hebu sasa tutupie jicho fununu tuangalie zikoje hii leo. Ni kwamba mshambuliaji wa England Ivan Toney umri wa miaka 28 anawindwa na Manchester United pamoja na klabu ya Spurs. Ni mchezaji ambaye amesalia na mwaka mmoja tu katika mkataba wake na klabu ya Brentford na inaaminika kwamba ameshaamua kwamba ataondoka klabu hiyo mwisho wa msimu huu. Kumbuka hivi majuzi alikamilisha marufuku aliyokuwa amepigwa miezi 8, lakini fomu yake haijakuwa kama fomu ya msimu uliopita ambapo alicheka na wavu mara 20 kwa mpigo katika ligi kuu ya soka nchini England. Tukisalia Old Trafford, inaaminika kwamba timu hiyo iko tayari kuwaachilia zaidi ya wachezaji 12 ifikapo mwisho wa msimu huu. Miongoni mwa wachezaji hao ni mshambuliaji wa England Marcus Rashford ambaye pia fomu yake imeshuka ikilinganishwa na msimu uliopita ambapo alicheka na wavu mara 30. Manchester United pamoja na Newcastle United bado hawajaafikiana katika usajili wa mkurugenzi wa michezo Dan Ashworth. Inaaminika kwamba Red Devils wamekwama kwamba wanataka kulipa pauni milioni 2 huku Magpies kwa upande wao wakitaka takriban pauni milioni 15. Kwa hiyo kuna tofauti ya pauni milioni 13. Kumbuka alionyesha nia kwamba anataka kuondoka St James Park kutoa Old Trafford, ndiposa akapewa likizo ya lazima. Duru hii leo zinaarifu kwamba Mauricio Pochettino huenda akasalia katika klabu ya Chelsea endapo the Blues watafanikiwa kufuzu kushiriki michuano ya bara Ulaya msimu ujao. Chelsea hivi sasa inashikilia nafasi ya 9 kwenye jedwali la EPL ikiwa na alama 47, lakini wana mechi mbili kibindoni hawajacheza. Endapo watacheza na washinde, basi watajiweka kwenye nafasi nzuri, lakini iwapo hawatafua dafu, basi huenda akapigwa kalamu kocha Mauricio Pochettino, na inaaminika kwamba kuna makocha wawili ambao wanawindwa, mmoja huenda akatua darajani. Wa kwanza ni kocha wa Brighton Roberto De Zerbi na wa pili ni kocha wa Sporting Lisbon Ruben Amorim. Amorim kwa muda mrefu hivi sasa amekuwa akiwindwa na klabu ya Liverpool, lakini inaaminika kwamba The Reds wanakaribia kuafikiana na kocha wa Uholanzi Arne Slot, umri wa miaka 45, anayeongoza klabu ya Feyenoord nchini Uholanzi. Ombi lao la kwanza la pauni milioni 7.75 lilikataliwa huku The Reds wakipanga kurejea na ombi la pili la pauni milioni 9. Chelsea wanajaribu kumtafutia soko winga wa England Raheem Sterling katika ligi kuu ya soka nchini Saudia. Mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kuondoka darajani ni fulbeki wa Uhispania Marc Cucurella. Mchezaji mwingine ambaye ataondoka darajani ni mlinzi wa Brazil Thiago Silva, umri wa miaka 39. Inaaminika kwamba ameshafikiana na klabu yake ya zamani Fluminense nchini Brazil ili arejee huko baada ya mkataba wake kukamilika darajani Stamford Bridge. Chelsea inasemekana kwamba wameanzisha mazungumzo ili kumsajili mlinzi wa Ufaransa Castello Lukeba, umri wa miaka 21, anayechezea klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani. Lukeba ni mchezaji ambaye alitia fora nchini Ufaransa na klabu ya Olympique Lyon, ndiposa akasajiliwa na RB Leipzig kwa takriban pauni milioni 30 msimu huu.
Alitia saini kandarasi ya miaka 5, kwa hiyo Chelsea watalazimika kulipa takriban pauni milioni 60 ili kumsajili. Hawako peke yao, bali pia Manchester United ni miongoni mwa timu ambazo zinamezea mate. Klabu ya Arsenal iko tayari kumwachilia kiungo wa Black Stars Thomas Partey, umri wa miaka 30, kwa takriban pauni milioni 25, kisha badala yake wamsajili kiungo wa Brazil Douglas Luiz, umri wa miaka 25, kutoka Aston Villa. Kiungo wa Brazil Bruno Guimaraes, umri wa miaka 26, anawindwa na timu tofauti barani Ulaya. Timu zenyewe ni Arsenal, Manchester City, Manchester United, Liverpool pamoja na vigogo wa Uhispania Barcelona na Real Madrid. Kulingana na mkataba wake St James Park, timu inayotaka kumsajili italazimika kulipa zaidi ya pauni milioni 100. Winga wa Ureno Bernardo Silva, umri wa miaka 29, ameamua kwamba ataondoka Man City mwisho wa msimu huu ili kujiunga na vigogo wa Uhispania Barcelona. Na hatimaye kocha wa Barca Xavi Hernandez amebadili nia na ameamua kusalia katika klabu hiyo kwa angalau mwaka mmoja. Hatua hii ni kufuatia mazungumzo yaliyofana baina yake na Rais Joan Laporta pamoja na mkurugenzi wa michezo Deco. Mwisho wa makala leo.